Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali tuna jukumu hilo, vyombo vya habari wana jukumu hilo, vyama vya siasa tuna jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu hilo, kwa sababu uchumi ukipanda, umepanda uchumi wa Tanzania na kila mmoja wetu anafaidika. Wawekezaji wakija, ajira zikiingia, kila mmoja atapata ajira na uchumi utazunguka, mifuko yetu itakuwa iko mizuri, tutaacha kulalamika. Sasa katika kufanya hivyo, lazima nchi iwe calm na iwe cool. Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa, nimeanza vizuri. Naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke. Halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile ye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu. Ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana. Lakini ukiacha sheria za nchi, kuna ile heshima tuna adabu ya Kiafrika ndugu zangu. Huwezi kusimama na gazeti lako ukamchambua mtu, ukaanza kumchambua Samia Suluhu pe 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 pe, mengine ndio, mengine sio, mengine ndio, mengine sio. Ezifu wewe hukuzaliwa na mama wala uko kwenye familia yako huna mke, huna mama, huna nani, unachambua tu. Kuna ile heshima na adabu ya Kiafrika. Tukienda hivyo hakuna atakayefungiwa wala nini. Nimesema katika vikao vingine, tukosoweni kama serikali, lakini tukosoweni tuonesheni na njia. Na tunapokosea nasi tutakuja kusema tumekosea, tunaomba radhi, sasa twendeni pamoja katika njia hii. Kwa hiyo heshima tuna adabu ya Kiafrika ndugu zangu. Twendeni pamoja tutafika. Lakini ameniambia pia kuna swali lile la ripoti ya miezi mitatu ambayo niliwapa kazi mkaguzi wa mkuu wa serikali. Kwa bahati alichelewa kidogo kumaliza wiki. Leo ni lini? Jumatatu. Leo Jumatatu niko nanyi, Jumanne kesho na kikao cha NEC pale Dodoma, Jumatano napokea ripoti zile ambazo ziko tayari. Alishaniambia toka wiki iliyopita niko tayari mama kuleta ripoti, lakini nikawa kazi zangu nyingi mno. Nadhani Jumatano au Alhamis napokea hizo ripoti.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.